Akizungumza wakati wa kuzindua bodi mpya ya KUWASA, Andengenye amesisitiza umuhimu wa usawa katika utoaji wa huduma hii muhimu.
Kazi kubwa sana ya bodi tunayoizindua hapa pia ni kujaribu kuangalia namna ambavyo mnaweza mkapunguza gharama za uendeshaji, ili gharama zote zile ambazo hata nyingine zinaweza zikapunguzwa, tusiende kuwabebesha wananchi wetu, ikawa ndio shortcut ya kila mahali tunapotaka kufidia gharama tunaenda kuongeza bili ya maji.
Kwa upande mwingine, Mkurugenzi Mtendaji wa KUWASA Poas Kilangi amefafanua changamoto za upotevu wa dira za maji 331 zilizoibwa katika kipindi cha miezi 12 iliyopita, hasa katika maeneo ya Nazareti na Bangwe, Manispaa ya Kigoma Ujiji, lakini akaeleza juhudi zinazofanywa kutatua tatizo hilo.
Wizi huu unasababisha wananchi kukosa huduma ya maji na hasara kwa serikali. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa jeshi la polisi na mahakama ya Mwanza Ujiji. Vijana wawili waliweza kukamatwa wakiiba mita za maji na kuzichoma moto kwa lengo la kwenda kuziuza kama chuma chakavu.
Aidha, Mkurugenzi Mtendaji wa KUWASA amesema serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 2.92 kwa ajili ya ujenzi wa tanki la kuhifadhia maji na kituo cha kusukumia maji katika maeneo ya Kazegunga na Masanga, huku mikataba ya ujenzi ikitarajiwa kusainiwa Disemba 11 mwaka huu. Pamoja na changamoto, KUWASA imefanikiwa kuzalisha lita milioni 42 za maji kwa siku baada ya kukamilika kwa mradi wa chanzo cha maji cha Amani Beach ambao umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 42 na sasa unakidhi mahitaji ya wananchi wa Kigoma Ujiji na wilaya ya Kigoma kwa ujumla.
Watu kimaendeleo tulirudi nyuma kwa sababu tulikuwa tukitoka pale kwenda kufata maji tulikuwa tunatumia muda mrefu sana, ambapo hatuwezi tukafanya kitu kinachoitwa cha maendeleo.
Lakini kwa sasa maji unachukulia hapo nyumbani, na hata kwa wale ambao hawajavuta majumbani kwao wanachukulia jirani, magati yako karibu. Kwa maisha yetu yamebadilika tu kifupi.
Kwa sasa inaelezwa kiwango cha upatikanaji wa huduma ya maji katika manispaa ya Kigoma Ujiji ni asilimia 92, na bodi mpya ambayo imezinduliwa leo imeahidi kwamba ifikapo mwaka 2025 kama ilivyo lengo la serikali, hatimaye huduma ya maji katika manispaa ya Kigoma Ujiji itaweza kupatikana kwa asilimia 95. Emmanuel Matinde, Clouds TV.